Amesema kwamba yeye ni rais asiyochukua mshahara. Biblia yenyewe imeandika asiyefanya kazi na asile. Yeye anafanya kazi Yanga, anakula wapi?
Anakula nyumbani kwake.
Nyumbani kwake kivipi? Yeye ni kazi ile ya utumwa, maana kazi zozote za utawa ni kazi za wachungaji au watumishi. Kwa hiyo mimi naona ni uongo huyo Ally Kamwe anaposema sio amekuja kuzindua CAF. CAF haina uzinduzi. Na kama CAF ina uzinduzi wa michuano ya klabu bingwa, basi watuambie mwaka jana ilizinduliwa wapi, ili kusudi watu tuondoke kidogo na evidence kwamba kweli CAF ina uzinduzi huo. Ukiongelea mpira leo, karata yangu kubwa mimi timu yote ambayo ikicheza na Yanga nakuwa upande wa pili, kwa sababu ili kusudi uwe shabiki ni muumini wa kwanza wa klabu. Mimi Simba ndio klabu yangu ambaye naikia. Kwa hiyo natamani pia Vitalo waweze kuvuka mlima, japokuwa ni mlima mkubwa sana. Leo Vitalo naona kwamba walikuwa wanapigana na mamba nchi kavu, sasa hivi wamekimbilia mtoni ambako mamba ndio makazi yake rasmi. Kwa hiyo leo naona wanaenda kulaluliwa kutokana na quality ambayo yuko nao Yanga sasa hivi. Tunapozungumza mpira lazima tuwape pia heshima yao. Yanga wako kwenye form nzuri kwa sasa hivi za dakika 90. Umeona hata mechi ya kwanza ambapo wamecheza hapa, japokuwa walicheza mpira mbovu, mpinzani aliokuwa anacheza naye ilikuwa ni dhaifu, lakini walicheza vizuri kwa sababu mpira una win-win situation na win-lose. Tunawapigia makofi, lakini leo mimi kwa Vitalo siwaone wakiweza kufurukuta ndani ya Yanga hii ambayo ina quality. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nadhani mimi mwenyewe leo niko upande wao pia.
Msemaji wa Vital Bwana Bigi alisema Simba ni ya kawaida kuliko Vitalo kwa sababu wao hawakuchukua tano kama ambazo mlichukua nyewe. Anaweza kuwa yuko sahihi kimpira.
Mpira huko hivyo, unajua mpira kila mpinzani unavyocheza naye huwezi ukacheza vile ambavyo umecheza. Sisi ile mechi ya tano tuliingia tu kwenye mfumo, lakini Vitalo ni mbovu pengine kuliko Vitalo, kuliko timu yoyote ambayo ipo kwenye haya mashindano, kwa sababu unaangalia, ukiangalia hata performance zake za misimu yote ambayo imepita, Vitalo hajawahi kuvuka kwenye hii hatua. Yaani hatua yake ndio hii, hajawahi kufika hata makundi. Hata timu ambayo hajawahi kufika hata makundi inacheza na timu ya Yanga kama hii hapa. Kwa hiyo yale ni maneno kama alivyoongea maneno mengine. Yule ndio msemaji pekee ambaye amefanya watu wenye vitambi tuonekane ni waongo. Sasa hivi anasema kwamba Simba ipo ndogo, yeye yuko juu kwa sababu wa kufungwa goli 5. Lakini kipindi kile pia kaja na maneno mengine ambayo amedanganya. Aliangalia hata kwenye zile ranking akasema Simba pia ni bora kwa sababu yuko kwenye nafasi 7. Yanga hata ukivaa mawani ya macho mtu ambaye haoni, ukiangalia kwenye zile club ranking hawapo kwenye nafasi 10 bora. Kwa hiyo kipindi kile aliwapa maua Yanga. Yeye yule ni mshabiki ambaye ni msemaji ambaye anatengeneza tempa kidogo na kuleta mashabiki, kwa sababu ukiangalia ligi yao kule kwao mashabiki ni wachache sana. Kwa hiyo ana motivate watu kusudi waje kuiona timu hiyo bora kuliko Simba.
Wanasema mapenzi hayaishi, huwa ni hasira tu. Chama alifunga mara ya mwisho kwenye uwanja dhidi ya Vitalo. Kama anapewa nafasi ya kucheza leo, nyie kama wana Simba mnafanani kuona kuwa na mwendelezo mzuri?
Chama ni mchezaji mzuri. Mechi ya leo pia anaweza akafunga kwa sababu Vitalo hawawezi wakaja moja kwa moja mechi ya leo wakijifungua. Ina maana kama watajifungua kwenye mechi ya leo wanaruhusu mashambulizi mengi sana kwa upande wao. Umeona hata mechi ya kwanza ile kipindi cha kwanza walikuwa wamejifunga. Yanga walitumia nguvu kubwa sana kwenda kutengeneza mashambulizi kusudi kwenda kuwafikia. Kwa mechi ya leo lazima kidogo wawe wanajilinda, waweke tahadhari kubwa ya ulinzi kusudi goli zisiweze kuwa nyingi. Chama ni mchezaji mzuri, hata mechi ya leo pia anaweza akafunga na akawaofa, kwa sababu mechi ya leo haihitaji kukimbia. Chama kwenye mechi yoyote ambayo timu pinzani inapaki basi inakaa na mpira, Chama anakuwa na ofa sana, kwa sababu ni kiungo ambaye ana utulivu, timu ikiwa haiendi kwa kasi zaidi. Kwa hiyo mechi ya leo pia naona atafunga, kwa sababu ukiangalia Vitalo wao hawana kitu chochote ambacho wanaenda kutuonesha leo. Leo ni kupasuliwa tu. Muda baada ya mechi nadhani Yanga wanaweza kapiga bomu mochwari wakasema ameua, lakini watu walishakufa tangu muda. Kabla ya mechi watu walikuwa wameshakufa. Kwa hiyo wanaweza kapiga bomu mochwari wakajisifu wameua. Hawa Vitalo wameshajichokea na wameshakufa. Hawa walishakufa tangu kabla hata ya mechi ya kwanza. Vitalo ni timu yenye quality ndogo sana kwenye haya mashindano.
Ni hatua za awali ambazo nyie mlishavuka kuanzia huku. Yanga bado anajitafuta kwenye hizi hatua. Unawapa nafasi ya kufika mbali kama walivyofanya msimu uliopita au zaidi?
Watasogea, lakini siwaoni Yanga wakivuka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu nimeona mechi ambavyo wamecheza juzi hapa. Yanga ya mwendelezo ule wa performance na quality ambayo ilimaliza nao msimu jana, niliona kwenye mechi ya juzi kidogo kama umeshuka, lakini kwa sababu yupo kwenye nchi yangu ambayo nadhani kwenye haya mashindano ya kimataifa tunaongea wote lugha moja, kwa sababu bendera ya kimataifa inapepea sehemu moja. Mimi nadhani hapa timu pekee ambayo tutabaki nayo pengine Ni Simba peke yake. Yanga namuona hana mwendelezo wa kwenda kuvuka kwenye hatua makundi. Azam pia mechi ya kule kwa sababu amecheza vibaya naye anapasuka. Wawakilishi wa Zanzibar wote wanaenda kupotea. Kwa hiyo nadhani Coastal Union naye nikashajifia. Kwa hiyo nadhani mimi nampa karata Simba ya kwenda kuwini kwenye hatua ya shirikisho, maana mwaka huu nadhani kupitia kikosi changu tunaenda kuchukua kombe la shirikisho.
Kwa hiyo Simba naye tunampa walakini, ndio maana umetanguliza neno pengine.
Kwa sababu tunaunda timu. Mimi sio shabiki ambaye moja kwa moja tunaunda timu sasa hivi, pia tuna mwendelezo ambao siwezi nikasema ni mzuri moja kwa moja kutokana na performance za Simba. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wana viwango vizuri tulikuwa tunawaimba sana, lakini uwanjani wanakuja watu hofi vile vitu ambavyo mashabiki wengi, watu wengi ambao tulikuwa tunategemea. Ukimwangalia kwa mfano, nikimwongelea mimi Ahoua ni MVP ambaye ametoka huko, tumemuimba sana, lakini uwanjani umeona sasa hivi tunaenda mechi karibia ya pili kama sio ya tatu ambao tunamuona, lakini unaona bado ni mgumu sana kwenye aidha kutengeneza nafasi na kuwa anatumia nguvu kubwa sana, bado yani haoni. Pengine mimi naweza nikasema leo hii Edwin Balua ni bora pengine kuliko hata Ahoua kwa mechi ambazo mimi nimemuona kwa msimu ambazo tumeanza nazo. Nadhani tunaenda mechi ya tatu sasa hivi, nimemuona Balua ana genius, anafanya genius movement kuliko hata mchezaji wa kimataifa. Mimi kuna wakati na watofautishaga kwamba Balua ni mchezaji ambaye ametoka nje, pengine Ahoua ni mchezaji wetu hapa hapa Tanzania.
Unavyomuona huwa inakufanya ukaamini pengine pengo la Chama Simba bado lipo kwa sababu anacheza nafasi yake.
Kwa pengo lipo, lakini kwa namba ambayo mtu ameivaa tofauti. Kwa nafasi sawa pengo lipo, lakini kwa namba ambayo ameivaa Dibla ni namba ambayo ameivaa Chama. Pengine watu wengi ambao hawafuatilii position za wachezaji wanaona kwamba pengo hakuna, lakini pengo lipo kutokana na namna ambavyo namba 10 ambayo ameivaa Ahoua ambayo aliacha Chama. Lakini kwa sababu namba za mgongoni ni 17, tunamwona Dibla Fernandez ni mtu sahihi, lakini kwa maeneo ambayo anacheza unaona kama sio sawa, lakini kwa namba ambayo ameivaa Dibla mbadala wa Chama naona ni sahihi pia, japokuwa hawachezi namba sawa.
Kwa hesabu hizo za kumaanisha Simba bado unajenga timu, unaitoa Simba kwenye mbio za ubingwa.
Lazima tufe ili kusudi twende peponi. Kwa msimu huu nadhani ni msimu wa mwisho pia kwa Simba kwenda kuiunga, kwa sababu nimeona mechi. Unajua mpira uchezwi chumbani, mpira unachezwa eneo la wazi. Mimi kwa upande wangu tuunde nguvu. Tuna hata unaona mashabiki wa Simba pia nao wamekuwa sio wale mashabiki ambao wapo kikawaida sana, mashabiki ambao wamekubali kuendana na matokeo. Mimi nadhani naipa mwaka mmoja tena Simba wa kwenda kuiunda ile Simba yangu ambayo ni Simba imara, ambayo tunaenda kwenye michuano, kila michuano tunatisha kama ile Simba ambayo ilipita 2017 nadhani 18.
Shukrani sana.